Ndugu washiriki, mafunzo kwa madaktari yana malengo makuu matatu. Moja ni kuwajengea madaktari uelewa juu ya taratibu za kuwahudumia wanufaika wa mfuko, kuwajengea madaktari uwezo wa kufanya tathmini ya athari za kibiolojia zinazosababishwa na ajali za kikazi au magonjwa yatokanayo na kazi. Ni matazamio ya mfuko kuwa baada ya mafunzo haya mtakuwa sasa nyinyi madaktari na wataalamu wengine mliopo hapa mtakuwa msaada mkubwa sana katika kusaidia kuwahudumia wahanga wa ajali zinazosababishwa na kazi pamoja na magonjwa yatokanayo na kazi. Mkumbuke utendaji wenu bora utasaidia wafanyakazi wanaolengwa kunufaika na yafuatayo. Moja, kurejea kazini mapema, hivyo kuendelea na uzalishaji, kufanyiwa tathmini za ulemavu kwa wakati, kulipwa fidia stahiki pia kwa wakati.
Leo tuko Tabora ambapo tumekusanyika kuwafundisha madaktari wa kanda hii masuala yanayohusu fidia kwa wafanyakazi. Tumekuwa tukifanya mafunzo haya katika kanda mbalimbali. Madhumuni ya mafunzo haya kimsingi ni kuwajengea madaktari uwezo wa kuwashughulikia wagonjwa wanaopata matatizo yanayotokana na ajali zinazotokana na kazi au magonjwa yanayotokana na kazi, na taratibu ambazo wanapaswa kuzifuata ili kuwasaidia wagonjwa hawa kuleta madai yao ya fidia katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tunafanya hivi kwa sababu mfuko wa fidia kwa wafanyakazi unawategemea sana madaktari wenye vituo mbalimbali nchini, ili kusudi wanapowashughulikia wagonjwa hawa wawape ile nafasi ya kufuata taratibu za WCF na kutuletea utaratibu ule ambao unahatimishwa katika kulipa fidia kwa wafanyakazi. Wito wangu kwa madaktari ni kwamba waendelee kuwahudumia wananchi kwa weledi wao, lakini pale ambapo watagundua kwamba yule wanamhudumia jambo lake limetokana na ugonjwa unaotokana na kazi au ajali inayotokana na kazi, basi watusaidie kukamilisha zile taratibu za mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ili kusudi hatimaye tuweze kuchukua gharama za matibabu ya mgonjwa huyu na hatimaye kufanya tathmini ya ulemavu kama upo na kulipa fidia stahiki na kwa wakati.
Daktari, wewe ripoti yako inategemewa sana kusaidia mfuko wa WCF uweze kutoa haki kwa muwanga na pia kutosababisha hasara kwa serikali, kwa sababu kama mtu ataasesi vibaya akatoa matokeo au ripoti ambayo sio sahihi kulingana na ulemavu aliopata, ukiexaggerate hata kama hawatahofia kuja kufanya zaidi ya verification, atalipwa. Kama sio stahiki yake, utasababisha serikali ipate hasara.
Hivi karibuni, kwa sababu ya uhitaji wa zile pointi ambazo zinawapelekea madaktari kuweza kuhuisha vyeti vyao, basi mafunzo haya sasa hivi yamekuwa yakisajiliwa na MCT, na naomba kukujulisha kwamba mafunzo haya yamepewa CPD point ya 20 kwa kila mshiriki. Ninaomba niwaase washiriki, kuwa na CPD point na kupata haya mafunzo ni kitu kimoja, lakini kwenda kuyafanyia kazi haya mafunzo na kuwa mabalozi wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni kitu kingine. Basi kwa ruhusa ya mwenyekiti, naomba niweke msisitizo wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza mafunzo haya kwa kadri tulivyokuwa tumejifunza, lakini tunatumia na fursa hiyo kuweza kutoa elimu kwa madaktari wengine, lakini na wataalamu wengine tutakaokuwa tunakutana nao, na tuweze kuwasaidia wateja wetu pindi ambapo wanapopata changamoto mbalimbali, kwa kuwa nyinyi ni daraja kati ya mfuko na hawa wateja wetu.
Mfuko huu utakuwa umewafikia hata wananchi ambao Wako kule tuliko sisi madaktari, kwa sababu wengi tumetoka kwenye halmashauri. Kwa hiyo unakuta kwamba huduma hii imewafikia watu wa chini zaidi kwenye upande wa halmashauri, ukiacha tu zamani nilikuwa naona kama iko tu kwenye mikoa na sehemu nyingine, lakini sasa hivi kwa sisi madaktari kule ndio watu wa awali wa kuweza kuainisha hayo matatizo kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kupata fidia anapokuwa amepata matatizo kazini.
Wapo wafanyakazi ambao unakuta wanapata hizi ajali au haya magonjwa ambayo yanatokea tukiwa tuko kwenye kazi zetu, lakini walikuwa wanashindwa kujua waende wapi kupata msaada zaidi. Lakini kupitia mafunzo haya tunayoendelea kuyafanya hapa mkoa wa Tabora, tunaendelea kupata uelewa. Kwanza huu mfuko ni kitu gani, unahusiana nini, haya magonjwa yanayohusiana na kazi tunazozifanya, lakini ajali tunazoweza tukazipata tukiwa.